Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma baad, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiingia moja kwa moja katika wiki ya leo kuendeleza mfumo tunao tafsiri kitabu cha Al-Imam Al-Barzanji nikiwa na ndugu yangu Al-Ustadh Said. Wiki iliyopita tulisomewa maneno au kasida ya Al-Busiri ambayo Al-Imam Al-Barzanji ameiweka katika kitabu chake, nao ni nasabun tahsibu al-ula bihulahu qalladatha nujumaha al-jawza'u habadha iqdu sudadin wa fakharin anta fihi al-yatimatu al-asma'u sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Leo Al-Imam Al-Barzanji bado yupo katika kueleza nasaba ya Mtume, utukufu wake na ubora wake na namna ilivyotakasika. Akasema wa akrim bihi min nasabin tahharahu Allahu ta'ala min sifahi al-jahiliya awrada az-zainu al-iraqi waridahu fi mawridi al-haniyi wa rawahu. Hiki ndio kipande ambacho kwamba leo nadhani mtazamaji taweza kufaidika nacho kutoka kwa Al-Ustadh Said Omar Abdallah hafidhahullah. Moja kwa moja tuingie na tumkaribishe yeye atutafsirie pamoja na kutupa maelezo zaidi.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukirejea tena katika kipindi chetu cha Al-Barzanji au ufafanuzi wa Barzanji cha Al-Imam Al-Barzanji Jaafar Al-Barzanji, tukiwa tumetoka kufasiri maneno aliyoyanukulu ambapo kwamba ni mashairi ya Al-Imam Al-Busiri, nasabun tahsibu al-ula bihulahu au bihilahu qalladatha nujumaha al-jawza'u habadha iqdu sudadin wa fakharin anta fihi al-yatimatu al-asma'u.
Naam. Qalladat. Naam.
Baada ya kufasiri maneno hayo ya al-Imam al-Busiri ambapo kwamba al-Imam al-Barzanji ameyanukulu akaweka katika maulidi yake haya, leo tuarejea kwenye maneno ya mwenyewe ya al-Imam al-Barzanji. Baada ya kuleta mashairi ya al-Imam al-Busiri akaletea na maneno mengine kama kuyatilia nguvu na kufafanua zaidi na kuendelea kuyazidi kuyapamba yale maneno aliyoleta.
Naam.
Baada ya kusema anta fihi al-yatimatu al-asma'u, al-Imam al-Barzanji akaleta maneno yake akasema wa akrim bihi au a'dhim bihi min nasabin tahharahu Allah ta'ala min sifahi al-jahiliya. Kisha akasema awrada az-Zain al-Iraqi waridahu fi mawridihi al-haniyi wa rawahu.
Waridahu fi mawridi warawa.
Akasema wa akrim bihi, maana yake maneno haya ni maatufu ya kule wa a'dhim bihi, kule nyuma imepita a'dhim bihi.
Naam. Naam.
Maneno haya ni maatufu ya kule wa akrim bihi, maana yake a'dhim bihi wa akrim bihi, na yote ni katika sigha za sigha at-ta'ajjub zile ambazo kwamba tumeelezewa na Al-Akh Ustadh Ahmad, ambapo kwamba ni ma af'alahu na af'il bihi, yani kusema ma akramahu ni ukarimu ulioe kwake, au akrim bihi pia ni ukarimu ulioe kwake, na mfano wake ambao kwamba ma ashrafahu ni utukufu ulio wake, ashrif bihi ni utukufu ulio wake, asmi' bihim ni kusikia kulioe kwao, na zimekuja kwenye Qur'ani, ni asalibu ziko za Kiarabu.
Naam. Taajub. Naam. Wa akrim bihi. Naam. Naam.
Wa akrim bihi na ni utukufu ulio, ni ukarimu ulioe, min nasabin, yani min nasabin adhimin sharif, ni ukarimu ulioe, ni utukufu ulioe wa hii nasaba, nasaba ambayo kwamba ni adhim, tukufu Nasaba hii miongoni mwa sifa zake ambayo kwamba hii jumla inayokuja ni sifa ya min nasabin, akasema taharahu Allahu ta'ala min sifahil jahiliya, kwa sababu kama kaida tunavyojua ni aljumalu ba'da almaarifi huwa ni hali, sio?
Naam. Jahiliya.
Na aljumalu ba'da an-nakirati huwa ni sifa.
Naam. Sifa.
Sasa min nasabin, nasabin ni nakira, baada yake imekuja jumla ambayo kwamba ni taharahu Allahu. Kwa hivyo jumla ya taharahu Allahu iko katika mahali ya jari, itakuwa ni sifa ya nasabin.
Naam. Naam.
Yani kama kusema min nasabin mutahharin min indillah, nasaba iliyotahirishwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani Mwenyezi Mungu ameitahirisha nasaba hii.
Ndio.
Kwa hivyo akrim bihi ni ukarimu iliyoe, min nasabin, nao ni nasaba, taharahu Allahu, nasaba hiyo, nasaba hiyo Mwenyezi Mungu ameitahirisha.
Naam.
Ameitahirisha na nini? Min sifahil jahiliya, sifah bikasri sini, kutokamana na uchafu wa jahilia.
Naam.
Na sifah yaja kwa maana ya nini? Azina.
Zina. Naam.
Kwa sababu wakati unaposema tasafaha ar-rajulu muddatan thumma yatazawajuha bihi al-mar'a, tusafihu ar-rajula muddatan thumma yatazawajuha au ma lam yuwafiq shar'ahu, yani maana yake murad ya sifah ni almar'atu tusafihu ar-rajula muddatan thumma yatazawajuha au ma lam yuwafiq shari'atan.
Naam. Naam. Naam.
Ni kama hizi za kisasa ambazo kwamba baadhi ya watu wafanya kwamba labda mtu aondoke na mwanamke muddatan, muda wakawa hulala pamoja kama mwanamke, kisha mara kisha baadaye wakafanya nini?
Wafanya kuhalana. Naam.
Wakaoana. Sasa hii sifah
Ndio.
au kuzoeana.
Kuzoeana, wengine waita kuzoeana.
Wani mtu mchukua bwana binti ya watu. Na swali hilo nimeulizwa jana haswa, nilikuwa kwenye live ya TikTok, mmoja akauliza, je, waweza kuchukua mwanamke kwenda kuketi naye kwenye nyumba hati kwa njia kwa mtaka muozoeane tabia?
Naam. Naam.
Na taban ni haram, ni makosa makubwa tena, hakuna.
Ndio. Makosa si mahram yako. Naam. Ndio.
Sasa Mtume nasaba yake, nasaba ambayo kwamba imetahirishwa, imesafishwa min sifahi aljahiliya. Manake jumla hii kama tuseme ihtiraz, manake huko amesifu nasaba nyuma, amesifu yeye Imam al-Barzanji, akaleta na maneno ya al-Busiri kwa sababu Barzanji kama itaingia katika sualu saili, lakini hawa si walikuwa zama za jahilia, na jahilia kulikuwa na ada zingine ambazo kwamba sizo, si za kimurua, si za nini.
Ndio. Naam. Ndio. Za sisi nikaha ya Kiislamu. Ndio.
Je, na hawa nao waliingia kwenye zile ada?
Ndio.
Kaleta jumla kama ihtirazi kwamba lakini hizo za jahilia
Ni kwa zile nikaha za istibdha'i, ile nikaha za istibdha'i, nikaha albaghaya na zinginezo.
istibdhar wakawa watanabahisha kwamba na nikaha hizo na mambo hayo Mtume hii nasaba yake haikufanya nini?
Ndio. Imeepukana.
Haikupitia.
Na hapa labda pia zakaja swali Ustaz Said, kwa Mtume hakupitia nikaha hizo, lakini tunaposoma nyuma kule Kinana ambaye kwamba ni mtoto wa Khuzaima.
Naam.
Unaona Khuzaima alipokufa alikuwa katika ada za jahilia pia.
Kumchukua
Ilikuwa baba anapokufa mtoto wake mkubwa humrithi mama. Sasa Khuzaima alipokufa alikuwa mtoto mkubwa aliyoko ni Kinana. Akamuoa mke wa baba yake. Lakini hapa pia nadhani nyuma tuliwahi kueleza hata ikaja Qur'ani, wala tankihu ma nakaha abaakum minan nisaa illa ma qad salaf.
Nyuma huko umeeleza masala Qur'an yenyewe, illa manakaha abaku illa ma qad salafa. Hizo nafikiri umezibainisha huko nyuma, ni kama kurejelea tu hilo swali, usilifikirie kwa sababu nyuma tayari kumeelezewa.
Naam. Naam. Kwa ndio mtu asilete ile swali hapo. Naam. Kwa sababu tayari Mwenyezi ndio.
Wakati Ustadh Ahmad alivyoelezea na akasoma hiyo aya, wala tankihu manakaha abakum minan nisai illa ma qad salafa.
Ndio. Abaakum minan nisaa illa ma qad salaf.
Mungu mwenyewe anasema illa ma qad salaf.
Ma qad salaf. Naam.
Sasa kama Mungu mwenyewe ashasema hivyo, wewe sasa ukitilia wasiwasi tena utakuwa sio na Mungu.
Ndio. Naam.
Maana na hii dini nao vile anavyosema Mungu ndio atakana tu tufuate.
Sababu katika ada zao zile kwa walikuwa si machafu.
Si machafu.
Naam.
Naam. Sasa na minasifahi, asli ya sifaha ni kumwaga maji, sabul ma, lakini imetukuliwa kisha ikaletwa ikaja katika maana hii ambayo kwamba yajulikana na yatumika katika lugha kama alivyosema Ibn al-Athiri katika Nihaya na katika Al-Misbah pia iko na aula zaidi ni kama alivyosema nani al-Imamu Al-Barzanji, min sifahi al-jahiliya, kwa maana yani zina, ambapo kwamba ni ma huwa aamu min zina, ama uchafu wowote.
Naam. Ndio. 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 Zina, ndio. Ndio. Ndio.
Maana kusema zina maana yake tutakuwa tumefanya takhsis, lakini kwa aamu tunaweza kuchukua ni uchafu,
Uchafu, yani sifa kutokana na machafu ya kijahili.
machafu ya jahilia. Nafikiri huko nyuma pia tumetafsiri.
Ndio. Naam, naam.
Kwa sababu kama anavyosema fa inna jumlata al-ahadithi dallat ala nafi jami'i nikahi al-jahiliyati an nasabihi min nikahi zawjati al-abi, hapa na kama li akbari banihi, umeona sio hapo tuliposema waljamu baina
Naam. Baina la
waljam'i baina al-ukhtaini wa min nikahi al-baghaya wa min nikahi al-istibdha'i, kama walivyosema.
naam. Naam. Ndio. Naam.
Na zote hizo nyuma zimefanya nini? Zimeondoshwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Min sifahi aljahiliya, kutokana na machafu ya jahilia. Maana ile nasaba ya Mtume haikupitia yale machafu ya jahilia.
Jahilia, naam.
Baada ya hapo, na jahilia ni kilma maarufu ambapo kwamba hutumika na wameitwa kwa jina hilo kwa sababu ya ule ujinga wao, jahala yao kwa ile mila ya Kiislamu ya kisheria kabla Uislamu hajaja, lakini kuna ile mila ambazo kwamba ziko sasa.
Jahala mwingi, sharia naam, mila,
Wameitwa hivyo kwa sababu likathrati jahalatihim
naam,
na mambo yao mingi ambayo kwamba yalikuwa mpaka wanazuoni ushangaa kweli. Ndio utaona hata wanazuoni kuzungumza Arabu sema hawa Arabu namna walivyo, murua walionao, ukija kusikia mambo mengine wamefanya mpaka kujiuliza Waarabu hawa au Waarabu wengine, yale mambo mpaka walikuwa wana ifa ya ajabu, alikuwa hurra hazini,
wengine ndio, naam, ndio, ndio,
mambo mingi sana. Tosha tu mtu akiwa kwenye vita hata akikupa mgongo wewe humuui.
umui
Nyinyi mko kwenye vitani, mtu akupe mgongo sio vizuri. Sasa hapa upanga umepotea chini, mtu akwambia ati ni aibu.
ile murua na ushujaa na
Yaani ile ushujaa na ule umurua ulikuwa umebeba. Sasa watu wakisikia vitu vingine vya vituko vituko wanavyovifanya huonekana, yani ndio wakaitwa jahilia, wakati wa jahilia.
ndio
Lakini kuna baadhi ya mwanachuoni mmoja nimemsikia, ni wengi wanaosema hivyo, nimemsikia Saidul Kamali yule Morocco, al-Allama la Saidul Kamali, Sheikh Saidul Kamali asema ulimwengu wa sasa zile tabia mzuri za murua waliokuwa nao jahilia kabla kupata Uislamu, asema ni tabia mzuri wametushinda hata sisi Waislamu wa sasa.
magharibi. Ukiangalia ni kweli,
Yani tena akitoa istishhadi na yale mashairi wakati wakimbiana yale mashairi, zile tabia waliokuwa nazo za ifa na nini na nini na nini, asema wameshinda hata ulimwengu wa sasa ambao kwamba watu wadai wana Uislamu.
na walikuwa nazo kwa
Yani maana yake kuonesha watu hawafuati Uislamu. Na akatoa istishhadi ndio Mtume katika hadithi akisema innama bu'ithtu liutammima makarima, liutammima, kama ambao kuna kitu kulikuwa kiko.
makarim al-akhlaq, kwa maana makarim al-akhlaq zilikuweko. Naam, ndio,
Kwa hivyo yale machafu kwa ufupi katika nikaa, katika nasaba ya Mtume hayakuingia. Na hii tutakumbuka hadithi ya nyuma ambazo kwamba ulitusomea, fa ana khiyarun min khiyarin min khiyari, maana yake mimi ni mbora, nimetokamana na wabora na wabora, yani maana yake nikaha mzuri, hazikuingia machafu yoyote yale ya kijahilia.
naam, min khiyarin min khiyarin, naam, bora na bora, naam, naam,
Na ndo al-Imamu Subki rahimahullahu ta'ala akasema al-ankihatu allati fi nasabihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama kulluha mustajmi'atun li shuruti sihhati.
shuruti siha,
Al-Imam Subki asema nikaha zile zilizopita kwa wazazi wake Mtume na mababu wote, zote zimekusana sharti za nikaha kama nikaha za Kiislamu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam,
Yani wameoana kwa ada zao za zamani, hawakufanya uchafu, khitba kisha nini.
za zamani, naam. Kwanza watangulia khitba, waende patikana wali,
Na ndio utaona Uislamu katika hili Ustadh Ahmed imeheshimu nikaha hata za watu wengine.
ndio
Kama mfano leo watu wataoana kwa mila yao, si kiuchafu, wameoana kwa mila yao kisha wakasilimu.
mila yao nje ya Uislamu, kwa mila yao, kisha wakaslimu,
Nafikiri ni uzuri tu kufanya tajdidi, lakini si lazima kufanya tajdidi, waweza kuendelea vile vile na nikaha yao.
naam,
Masala maarufu, masala katika fiqh, kuonesha kuwa ile mila ile Islamu pia imezingatia katika kuoana, wameoana kimila, watu wakashuhudia pale, wakaozeshwa basi.
ndio imezingatia, naam, wakashuhudia, naam,
Kwa hivyo Alimamu Subki amaanisha kuwa ile mila yao walikuwa wanao ya kuoana kiada ya kisharafu yao na ya kimurua, basi wazazi wake Mtume na mababu zake nikaha zao zote zimepitia kwa mila ile wakati ule ilikuwa iko.
ndio, naam,
Al-ankihatu allati fi nasabihi sallallahu alaihi wasallam kulluha mustajmi'atun li shuruti sihhati ka ankihati al-islam al-mawjudati al-yawma, kama vile nikaha za Kiislamu ziliyoko leo.
naam, almawjudat alyawm, naam,
Kisha akasema fa'qid, qala, akasema fa'taqid bihadha biqalbika watamassak bihi wala tazalla anhu fatakhsara ad-dunya wal akhirah.
tamassak bihi anhu fatakhsara ad-dunya wal akhirah.
Asema itakidi hili na uliweke kwenye moyo wako.
Watahadharisha na hao wenye akida mbovu siku hizi,
Tahadharisha na akili mbovu hawa watu ambao kwamba mtu ataketi labda babu yake Mtume mmoja labda alizini ndo akazaliwa.
naam,
Hatari sana itikadi hiyo kwa mtume wako.
Ndio. Ndio.
Sasa kwambia itakidi hili liweke kwenye moyo wako kuwa mtume nasaba yake yote ni safi, haina uchafu wa jahilia. Kisha akisema watamassak bihi, wala usiteleze, fatakhsara fi dunya wal akhirah.
Ndio.
Na hii ni miongoni mwa inaya kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake sallallahu alaihi wa sallam, kutoka kwa Nabii Allahi Adam, ikawa watu waoana kwa kuposana kama riwaya zilizoko mbalimbali.
Naam. Naam.
Na aliyopendelea nikahul islami ni nikaha ile ambayo kwamba imepita kwa zile njia zake, hata kama ni kwa ada zile za nyuma, basi zile njia ambazo kwamba zilikuwa kwa mfumo ule. Baada hapo Imam al-Barzanji akasema aurada zainu, yani hili lililopita nyuma hili, aurada amelileta, amelitaja, aurada yuridu, amelileta, yani maana yake ameleta maana aliyotangulia.
Naam. Naam.
Nani? Az-Zainu. Az-Zainu ni Al-Hafidh Abu al-Fadl Zainuddin ibn Abdurrahman ibn al-Husayn ibn Abi Bakr ibn Ibrahim al-Kurdi, ama kwamba al-asli yani Zainu al-Iraqi mwenyewe, Al-Hafidh al-Iraqi.
Naam. معروف الزين العراقي أما الحافظ العراقي. Naam.
Hawa na utaona hapa hao wanao nini mzungumza maneno ni watu ni Al-Hafidh al-Iraqi mwenyewe.
Naam.
Ameleta nini? Aurada Zainu al-Iraqi waridahu.
Ndio.
Na Zainu al-Iraqi ambao kwamba mmoja katika wanafunzi wake ni Ibn Hajar.
Naam.
Na kidogo kugusia tarehe yake, labda mtu usikia Zainuddin al-Iraqi, na nafikiri kwenye maulidi watu mtaja sana Zainuddin al-Iraqi.
Naam. Ndio.
Alijishughulisha sana na fani ya hadithi, akawa hodari, ikawa mashekhe wa asri yake yubalighuna fi thanai alayhi bil maarifa, wasema huyu mtu mashallah ana maarifa makubwa, Kasubki wa Ibn Kathir wal Alai wa ghairu, na wakanukulu kwa mambo mingi, na ana tasanifu kubwa sana nyingi. Qala tilmidhuhu al-Hafidh Ibn Hajar wa shar'a fi imla'i al-hadithi min sanati 96 fa ahya Allahu bihi sunnata ba'da an kanat dathiratan. Mtu, hebu fikiria mtu kuambiwa hivi, mtu amekuja ameanza kukusanya sunna zile hadithi baada ya kuwa zimeshuka zimeanza kufifia, yeye akaamsha.
Naam.
Kwa hivyo hatutaki kuingia sherehe nyingi, lakini ufahamu Az-Zainu al-Iraqi al-Hafidh ni katika wanazuoni wakubwa wategemewa katika masala ya hadithi.
Akazihuisha.
Aurada Az-Zainu al-Iraqi, ameleta Az-Zain, huyu mwanachuoni al-Iraqi alinasibika na Iraq, Iraq al-Arabi ile, waridahu ay ma warada min hadithi, kile kilichokuja kutokamana na hadithi amekileta hichi kiliokuja kutokamana na hadithi ya kuchangia mambo hayo kwa mtume, ndoa yake za mababu zake hazikupitia katika sifahi ya jahilia.
Naam. Ndio.
Tukifahamisha tena msikilizaji maana maneno haya, Al-Imam al-Barzanji asema ni utukufu ulioyo wa nasaba ya mtume, nasaba ambayo kwamba haikupitia machafu ya kijahilia.
Kijahilia.
Na hili la kuwa haikupitia machafu ya kijahilia, Zainuddin al-Iraqi amelileta, yani ameleta zile hadithi zake zinasema hivyo kuwa ndoa za kizazi za nasaba ya mtume haikupitia katika sifahi al-jahiliya.
Zake. Naam.
Ameleta hu Zainuddin al-Iraqi waridahu, zile hadithi zilokuja kuhusiana na masala hayo, fi mauridihi al-haniyi, katika kitabu chake ambao kwamba chaitwa Al-Mawridul Hani fi al-Mawlid as-Sani cha Zainuddin al-Iraqi.
Kuja fi mawridihi alhaniyi, almawrid alhaniyi fi almawlid athaniyi. Naam.
Ay warawahu, na amepokea, ay hakahu fihi.
Kwa hapa ni kana kwamba Barzanji akwambia kwa maulidi hajaanza kutunga yeye.
Kabisa kabisa hivi kusema hivi tayari ushafahamu kuwa
Naam. Maana nyuma kwa karne za maana Zainuddin al-Iraqi ni katika karne ya 7 ya 8 huko.
Zainuddin al-Iraqi.
Naam.
Naam. Sasa al-Imam al-Barzanji asema kwa haya ameyaleta kwa hadithi, Zainuddin al-Iraqi ameyaleta kwa hadithi.
Naam.
Katika nini? Kitabu gani? Katika kitabu chake Al-Mawlid al-Hadi fi al-Mawlid as-Sani.
Chake al-Mawrid al-Hani. Naam.
Ndio tunaona hata sharih lakini asema walam aqif ala hadha at-ta'lif al-mushar ilayhi, manake sio hakuna. Unajua kuna mtu anaweza kusoma ibara lakini asema walam aqif. Lam aqif ni mfano mimi nimesherehesha kitabu nikatafuta kwenye maktaba zote huko ambazo kwamba mimi naweza kutafuta Tanzania, wapi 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 wapi, sikujaliwa kupata ile nuskha kile kitabu, lakini jina nimesikia likitajwa mimi nitaandika hivyo.
Kitabu. Naam. Sahihi.
Lakini haimaanishi kwa kile kitabu Moroko hakuna.
Hakuna.
Inawezekana kiko wapi?
Naam.
Moroko. Ndio hata aliposema huyu sharih aliposema walam aqif ala hadha at-ta'lif al-mushari ilayhi, akisema lakini raaitu fi ghairihi kathira min al-ahadith al-warida.
Fi dhalika.
Hurudi pale pale. Kumbe hakupata kile kitabu ya hakuwahi kupata, lakini akasema meona hadithi nyingi.
Alipokusherehesha kitabu hakiona. Naam.
Maana yake kusapoti maneno ya babu yake, sio?
Ndio.
Maana yake ziko hadithi zake ziko.
Nyingine. Na amezitaja nyingi hapo.
Na moja aliyotutaja labda tuisome mtazamaji asikie.
Naam.
Moja ni katika iliyokuja katika Mu'jam at-Tabarani, hadithi Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma waladani min sifahi aljahiliyati shay, mimi sikuzaliwa na uchafu wa kijahilia na kitu chochote, yani sikupatikana na kitu chochote chochote.
Ndio. Min sifahi shay'un. Sikupitiwa na uchafu wote wa kijahilia.
Ma waladani illa nikahun, haikunizaa mimi isipokuwa nikah, kanikahi alislam.
Ila nikahun kanikahi lislam, kanikahi lislam
Na pia ma akhrajahu al-Imam Jalaluddin as-Suyuti fi al-Khasa'is al-Kubra min takhrij Ibn Asakir an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma waladatni baghiyun qat mundu kharajtu min sulbi Adama.
alkhasais. Naam. Kharajtu min Adam walam
Na alosoma ilmu alhadithi afahamu hadithi za manaqib, hadithi zikiwa zazungumzia kuhusu nini?
ndio manaqib.
Manaqib. Manake ndugu yangu mtazamaji, siku hizi kumetoka watu wao, nafikiri tazama, si makosa lugha leo tutatumia lugha, watakupoteza elimu.
La kupoteza kabisa,
Manake kuja na mfumo wako wewe kupotosha watu, kila hadithi wataka iwe sampuli fulani, na wanazuoni hawakusema kila hadithi iwe sampuli fulani, wamegawanya hadithi ikiwa manaqib iwe hivi, wewe ukawa ni lazima zitakuwa hivyo.
kupoteza elimu na kupotosha watu. Sampuli sahihi tu. Naam.
Mimi naona ni upotoshaji, watakupoteza watu.
Naam. Kupoteza watu. Naam.
Hizi hadithi ni za manaqib. Sasa mtu anaweza kwamba lakini hadithi hiyo wengine wameidhufisha. Ewe jamani, ye ni manaqib. Na masu tukisema manaqib, masala kama kueleza tarikhi ya mtu, kumsifu mtu vile, wanazuoni hakuweka tashdidi sana katika hadithi hizo.
Naam.
Manake nakwambia wewe ambaye kwamba labda utakuwa wasimama kwenye mimbari kudanganya watu, hiyo hadithi hiyo kwanza imamu fulani ameidhufisha, manake wewe huelewi maana ya manaqib ni nini.
Naam.
Nenda katika kutub mustalah alhadithi uangalie ahadithi ambazo kwamba zikija kiupande wa manaqib wanazuoni wamesema nini.
Naam.
Bila kurefusha na mwanzo nafikiri tumeelezea hayo masala. Kwa hivyo hii mmoja katika hadithi ambazo kwamba zaonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kwenye asili mzuri. Ndio hata neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akimwambia Mtume wataqallubaka fi sajidina qala min nabiyyin ila nabiyyin hatta ukhrijtu nabiyya, rawahu al-Bazzar.
Lubaka fi sajidin ukhrijtu nabiyya Ibn Bazzar.
Na hii imerejea kwa kule kule kwa Ibn Abbas.
Naam.
Maana wataqallubaka fi sajidina, mtume kuzunguka kwako kwa wale wenye kusujudu, maana yake min nabiyyin ila nabiyyin hatta ukhrijtu nabiyya, maana yake taqallub ya ile nutfa ya mtume ile yale maji ambayo kwamba kuzaliwa mtume yale kunakilika kwa nini imeingia kwenye migongo ya watu ambao kwamba ni asajidina, kwa maana ya kuwa ni watu walikuwa wakitambua kwa kuna Mungu.
Nutfa. Naam. Naam. Hata imekuja katika athar pia Mtume asema kwamba lamma khalaqa Allahu Adama ahbatani fi sulbihi ila al-ardi waja'alani fi sulbi Nuhin fi safina wa fi sulbi Ibrahima hina khudhifa bihi fi an-nar wa lam yazal yanquluni min al-aslabi ila al-arhami at-tahira hatta akhrajani min bayni abawayya wa lam yaltaqiya ala sifahin qattu.
Naam. Ndio. Sifahin qat. Na ndo maana ya hadithi hii, ndio ile sasa al-Abbas wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu
Kuonyesha hii ndio maneno ya Sayyidina al-Abbas ashraqat al-ardh. Naam, wadhaat min ufuq.
binurika al-ufuqu.
Naam.
Kasida ndefu ile ndio wametoa katika
Hatta habatta albilada la basharun anta wala mudghatun wala alaq.
alaqu, maneno mazuri kama haya yametolewa katika hadithi hizi.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo wataqallubaka fi sajidin ay min nabiyyin ila nabiyyin hatta ukhrijtu nabiyya, hakupitia katika sifaha uchafu mtume katika ile nasaba yake katika kizazi chake.
Naam.
Na wa an Ja'far ibn Muhammad an abihi asema fi qawlihi ta'ala laqad ja'akum rasulun min anfusikum, min anfasikum kwa fataha ya maanake kilicho thamani zaidi kwenu, au min anfusikum kutokamana na nafsi.
Rasulun min asema kwa min anfasikum kwa riwaya man zaidi ay lam yusib.
Au sasa kwa hapa atakutilia nguvu kuwa mtume amekuja kwa ndoa zilizokuwa ni mzuri kwa wakati wao wale mababu zake mtume.
Naam.
Akasema aya akasema min anfasikum qala lam yusibuhu shay'un min wiladati aljahiliya, hakupatikana kina kitu chochote kibaya kutoka na zile mazazi au ndoa zile za kijahilia.
Min aljahiliya. Naam. Hata hadithi ya Anas pia imekuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi imekuja kwenye Ad-Durr al-Manthur ya Imam Suyuti Maana sasa Mtume aliposoma laqad jaakum rasulun akasoma min anfasikum, maana Mtume alisoma hivyo.
Naam. Rasul. Naam,
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba ana anfasukum nasaban wa sihran wa hasaba laysa fi abai min ladun adam sifahun kulluna nikahun.
wa hasaba laysa fi abai min ladun adam sifahun nikahu Ibn Mardawaihi hii.
Naam, ndio
Kwa hivyo mtu aweza kuziangalia hadithi kama hizo na nyingi ambao kwamba ni nini.
zipo nyingi nyingi sana.
Tukimalizia katika Ad-Dalail ya Abi Nuaim, Al-Hafidh Abi Nuaim, ikipokewa kwa na Aisha anhu, kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha radhiallahu anha akimpokea Mtume, Ummul Mu'minin huyu akimpokea Jibril Mtume alayhi salam, qala qallabtu mashariqa al-ardi wa magharibaha falam ajid rajulan afdala min Muhammadin alayhi salatu wassalam.
Naam, ndio maghariba falam ajid. Pia Al-Imam Tabarani ameeleza katika kueleza utukufu wa jina la Muhammad, mtu kuitwa Muhammad.
Muhammad walam ara bani abin afdala min bani Hashim.
Naam, afdal min Bani Hashim.
Zote hizi zaonesha namna gani yasafishwa nasaba ya Mtume ili isiingie katika itikadi yako, kama alivyokuambia al-Imam Subki, fa'taqid bihadha biqalbika watamassak bihi wala tazalla fatakhsara fi dunya wal akhirah.
Naam, watamassak bihi wal akhirah.
Shikilia hili, wacha kuwa na itikadi chafu kwa Mtume, kwa Mtume alipita kwenye ndoa chafu chafu, pamoja na kuwa wanazuoni wategemewa tayari washalibadilisha hili, pamoja na kuchukua maana katika hadithi mbalimbali ambazo kwamba zimekuja katika manaqib ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Naam,
Na hadithi hii ambayo kwamba tumeisoma hii, qallabtu mashariqa al-ardi wa magharibaha, qala Jibril, Jibril akasema falam ajid rajulan afdala min Muhammad, sikupata mtu mbora kuliko Muhammad alayhi salatu wasalam, bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
هذا مغاربها
Walam ara bani abin afdala min bani Hashim, wala sikumwona kijana chochote wa baba, yani mtoto yote bora zaidi kuliko Bani Hashim, na Mtume kutoka na Bani Hashim.
kuliko Bani Hashim
Al-Hafidh Ibn Hajar asema hadithi hii lawaihu siha, yani ule mmemetuko ule alama za kusihi, dhahiratun ala safahati hadha almatni, iko wazi katika safahati za hii matni, matnu alhadithi.
على صفحات هذا المتن، متن حديث. نعم،
Kwa hivyo hii ndio mafhumu ya nasaba ya Mtume. Tukimalizia na kauli ya Shamsuddin ibn Nasiruddin ad-Dimashqi, tanaqala Ahmad nuran mubina talala fi jibahi sajidina taqallaba fihi muqarnan faqarnan ila an jaa khaira al-mursalina.
جباه الساجدين إلى أن جاء خير المرسلين.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amenakilika nuran mubina, hali yakuwa ni nur.
اللهم صل وسلم عليه.
Talala fi jibahi sajidina, nuru kimemetuka katika mabapa ya uso ya wenye kusujudu, yani watu ambao walikuwa na kida zao mzuri.
Ndio
Taqallaba fihi muqarnan faqarn, karni na karni mtume yuaje yabebwa katika migongo ya mitume wenzake, ila anjaa khaira almursalina, mpaka akaja hali ya kuwa ni khairul mursalina.
خير المرسلين
Halaka inaokuja tutaingia hafidha ilahu karamatan li Muhammadin abaha lamjada, ile mada aliyosema al-Ustadh Ahmed, masala ya wazazi wake mtume, hapa kifungu chake kitakuwa kimefanya nini, kimefika na itakuwa ni mahali yake inshallah.
مثل لمحمد صوم Naam, ndio.
Zidi kufuatilizia na nafikiri mimi hapa nitakoma. Itakaokuja itaelezewa masala wanazuoni wamesemaje kuhusiana na nasab na mama yake mtume, baba zake mtume, ambapo kwamba hili swali limekuwa ni tajarru kubwa kwa Uislamu kupanda kwenye mimbari, mtu hana khutba, panda kwenye mimbari dakika 40 khutba ya leo kuonesha kwa mama yake mtume na baba yake mtume wapi motoni.
Naam, tumesema ndio mkwenda motoni, waliyadhu billah,
Kisha watu huzungumza kwa lugha ambazo kwamba wanazuoni sizo wanazozungumza. Maanake kama kweli una lamha ya kusoma, yafaa ueleze watu masala haya ni khilafu, pana mwanachuoni fulani anasema, wewe huelezi, wewe hutia moja kwa moja tu pale unapotaka wewe.
moja kwa moja.
Kwa hivyo insha Allah mimi paka hapa nitakoma.
Naam,
Nimpisha la Akh Ahmad afunge kipindi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
na mtazamaji, naona leo tumetosheka na hapo akrim bihi, na ni utukufu uloe na hiyo iqdi na hiyo nasaba min nasabi nani nasaba taharahu Allahu min sifahi aljahiliya, ambayo Mwenyezi Mungu ameitahirisha na machafu na mabaya ya kijahilia.
Kijahili
Aurada Zain al-Iraqi waridahu, ameleta na amepokea Zain al-Hafidh al-Iraqi mapokezi yake fi mauridihi al-Haniyi wa rawahu. Inshallah leo tukome hapa, tutakutana tena katika kipindi kingine kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa twamaliza tena mlango wa pili, nao ni kueleza sasa kwa nini nasaba hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe imehifadhiwa sampuli hii. Ni jibu tutapata hapo wiki ijayo kwamba ni hafidha ilahu karamatan li Muhammadin insha Allah.
li Muhammad.
Walilhadithi baqiya. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.
Kutokana na maombi ya wengi kutaka kufafanuliwa kitabu Maulid al-Barzanji,
Kitabu cha Al-Barzanji cha Al-Imam Jaafar Al-Barzanji ni kitabu ambacho kwamba ni chenye kuzungumzia sira ya Bwana Mtume Muhammad.
Wakati sasa umefika.
Kielezwe, kifahamishwe maana yake ni nini.
Jiunge na Ustadh Said Omar na Ustadh Ahmed Saad.
Kipindi chetu kama hiki tutakipeleka kwa mfumo maalum.
Tutakwenda hatua kwa hatua kukuelimisha. Sherehe ya kitabu Maulid al-Barzanji kila siku ya Alhamisi saa 3 usiku katika Al Ihsaan TV.